Hizi ikhtilafu pia zina nini? Zina adabu zake na sheria zake. Kwa hiyo tunapokhtalifiana tunafaa kufanya nini? Tunapokutofahamiana kwenye aya ama hadithi tufanye nini? Kila mtu ashike pale alivyofahamu yeye. Hakuna ulazima wewe ufuate unifuate mimi ama mimi nikufuate wewe. Ikiwa wewe umenielezea na mimi bado imani yangu ina yakini kwamba hili mimi naona ndio la sawa, fuata lile ambalo la sawa. Kila mtu ashike pale ambapo kwamba amefahamu, shika pale pale uliposhika, ila kupatikane adabu katika kati yetu sisi, ila kupatikane umoja kati yetu sisi. Shika ulilolishika, lakini ikawa ukijua kwamba huyu ni Muislamu mwenzako, unafaa umpende, unafaa umtendee haki, unafaa umheshimu. Imam Shafi rahimatullahi alayhi, siku moja tuambiwa, kana Imamu Shafii rahimahullahu taala salla khalfa al-imami Abi Hanifa. Yasemekana Imam Shafi aliswali nyuma ya Imamu Abu Hanifa, wala yarfa'u yadayhi raghma annahu yara arrafu sunna wa qala ahbabtu an usalli kama yusalli ahla hadha almasjid. Hii kauli imekuja kwamba Imam Shafi ameswali nyuma ya Abu Hanifa. Haimaanishi kwamba Imam Shafi aliswali nyuma ya Abu Hanifa. Imam Shafi na Abu Hanifa hawakukutana hawa watu. Imam Shafi na Abu Hanifa hawakukutana kabisa. Imam Shafi kizaliwa ndio Abu Hanifa anakufa mwaka huo huo. Abu Hanifa anakufa, Imam Shafi anazaliwa. Kwa hiyo hawakukutana. Inamaanisha kwamba aliswali msikiti wa Abu Hanifa. Tena ima yeye ndiye alikuwa imam ama alikuwa nyuma, lakini mara nyingi sana katika adabu ya elimu, mmoja katika adabu ya elimu ni anapoingia mtu yeyote ambaye kwamba ni mwanachuoni, ni alim, ni imamu hapa, mimi katika adabu ya elimu nimpishe aswalishe hapa, si yeye aswali nyuma yangu. Maadamu najua huu ni imamu wa Kajiado, huu ni imamu wa jamii ya Nairobi, huu ni imamu fulani. So katika adabu ya elimu mimi nafaa nimpishe yeye aswalishe hapa. Sasa tutasema Imam Shafi alipishwa kuswalisha salatul fajri katika msikiti wa Abu Hanifa, na kama tunavyojua madhhabu ya Abu Hanifa, alfajiri kunuti hakuna katika msikiti wa Abu Hanifa. Msimamo wake mwenyewe ni kwamba alfajiri ile baada ya raka ya pili ukitoka kwenye rukuu unaanguka moja kwa moja kwenye sijda, hakuna kunuti. Lakini katika madhhabu ya Imam Shafi kunuti ni sunna haswa, si masala ati ni sunna. Katika madhhabu ya Imam Shafi usipoleta kunuti lazima ulete sijda sahwi. Sasa Imam Shafi akapishwa kuswalisha, aliposwalisha hakuleta kunuti. Kwa hivyo yeye kama imamu na ana elimu na ana dalili na ana hoja ya kwamba kunuti ni nini, ni sunna, lakini alipoingia kwenye kibla cha msikiti ambao si wake na desturi ya ule msikiti ni kunuti hailetwi, Imam Shafi hakuleta kunuti. Imam Shafi hakuleta kunuti, aliswali kama vile wanavyoswali. Wakatoka baadhi ya watu baada ya swala, Imam Shafi, mbona kuleta kunuti na msimamo wako ni kunuti? Imam Shafi akasema, ahbabtu an usallia kama yusalli ahla hadha almasjidi, nimependa niswali kama walivyoswali wanavyoswali wenyewe watu wa msikiti huu. Kwa hivyo msikiti una adabu zake na heshima zake, ikhtilafu una adabu zake na heshima zake. Sio wewe utoke, mimi nimekupisha, wewe ni imamu wa jamii. Na kwa mfano ni imamu wa jamii ya Nairobi, kama tunavyojua Nairobi wanapiga Allahu Akbar, bismillah, inapiga visiri pale ndani ya moyo, bismillah, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa kikupisha hapa ufai kwanza hivyo kwa adabu na ya ikhtilaf na adabu ya elimu, nafaa uanze kama vile mimi ninavyoanza. Mimi naanzaje? Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim. Lazima naye aanze hivyo, kama atafuata adabu ya elimu Na adabu ya ikhtilafu. Kwa hiyo ukiswalisha kwenye kibla ambacho kwamba hakileti bismillahi, wewe ukaleta bismillahi kwa sauti, umekosa adabu katika elimu, umekosa adabu katika ikhtilafu. Kwa hivyo wewe utaambiwa huna adabu ya elimu, ama utaambiwa wewe huna adabu ya ikhtilafu, tayari ushafelia. Kwa hiyo kuikhtalifiana kuko na kuheshimiana pia kuko. Bali Imam Ghazali anasema man lam yata'allam adab al-khilaf fatariquhu naqisun wa in salla wa sama. Imam Ghazali asema yoyote ambaye kwamba hatojifundisha adabu ya kutalifiana, adabu ya kutoelewana, adabu ya kutofahamiana, kama wewe hujasoma elimu hiyo, basi wewe njia yako ina mapungufu, hata kama unaswali na unafunga. Kwa hivyo utaona hapa kwamba adabu imepewa kipaumbele kuliko ibada. Hizo ibada zetu zote tunazozifanya, ikiwa hatuna adabu, basi ibada zetu ni naqis, zinapunguana. Kwa hivyo adabu ndio kila kitu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume anasema mimi nimetumilizwa, nimeletwa kwenu nyinyi niwakamilishie tabia nzuri. Kwa hivyo kama kwamba tabia za binadamu zina jongo, zina makosa, zina khata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa ili kukamilisha na kutuonesha tabia za Kiislamu ni hizi. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekuja kutufundisha tabia nzuri pamoja na ibada zetu, lakini tabia iwe na kipawa mbele.